الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 25 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1439 katika darsa kitabu التوحيد الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله. Tulianza katika kikao kilichopita babu قول الله تعالى إنك لا تهدي من أحببت. Tukasoma tafsiri ya wanaovyuoni kama walivyoieleza hii aya, na leo biidhnillahi ta'ala tusoma dalili inayofuata ambayo yaeleza sababu ya kushuka aya ya suratul Qasas, innaka la tahdi man ahbabta, hakika wewe huwezi kumuongoza unayempenda. Qala rahimahullahu ta'ala fi sahih, yani al-Bukhari wa Muslim, عن ابن المسيب عن أبيه قال. ابن المسيب هو سعيد بن المسيب، أحد العلماء والفقهاء الكبار من التابعين، مات بعد التسعين. Ni mmoja katika wanawavyuoni wakubwa katika wanawavyuoni wa tabi'in. Baba yake alikuwa ni sahaba, alifariki rahimahullah baada ya mwaka wa 90 baada ya hijra. عن أبيه يعني المسيب صحابي توفي في خلافة عثمان. نوني صحابة baba yake alikufa wakati wa khilafa ya Uthman radhiyallahu anhu. قال لما حضرت أبا طالب الوفاة جاءه رسول الله صلى الله عليه وسلم. لما حضرت أبا طالب الوفاة أي علاماتها ومقدماتها، zilipokuja alama na utangulizi wa kuonyesha kuwa Abu Talib sasa hivi amefikiwa na hali ambayo ataondoka ulimwenguni. Alipomfikia mauti, jaahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjilia. وعنده عبد الله بن أبي أمية وأبو جهل. Ndani pale alipokaa Abu Talib alikuwepo Abdullah ibn Abi Umayya na Abu Jahl. Faqala lahu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya am, am munada mudaf حذفت منه الياء وبقيت الكسرة دليلا عليها, ni munada mudaf, ya am قل لا إله إلا الله, سما لا إله إلا الله، كلمة بالنصب على البدل من لا إله إلا الله. Hii ni badala ya la ilaha illa Allah, ni kalima. Kalimatan ahajju laka biha inda Allah, kalima ambayo nitakushuhudia nayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa uliitamka. Kitamka la ilaha illa Allah kisha ukafikiwa na mauti, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna.
Kwa ni kalima ambayo nitakushuhudia, ashhadu laka biha inda Allah, nitakushuhudia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ulitamka. Faqala lahu Abdullah ibn Abi Umayya na Abu Jahl wakamwambia Abu Talib, atarghabu an millati Abdul Muttalib, hivi wataka kuiwacha, atatruku millata Abdul Muttalib, milla ya baba yako Abdul Muttalib. Na milla ya Abdul Muttalib hiya shirku wa ibadatu al-asnam, ni ushirikina na kuabudu masanamu. Dhakarahu bihujjati al-mushrikin inna wajadna abaana ala umma, kwa wakawa wamkumbusha kwa hoja yao washirikina kuwa tuliwapata baba zetu wakiwa hivi, vipi wewe utabadilika mwisho wa maisha yako uache mila ya baba yako? Fa'ada alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ay aada alayhi maqalatahu, Mtume salama akamrejelea tena maneno yake, ya am qul la ilaha illa Allah. Fa'ada alayhi, na upande wa pili hapa pia kina Abu Jahal wakawa warejelea, ay aada alayhi Abu Jahal wa Abdullah maqalatahuma, na wale wakarejelea pia maneno yao walimwambia, atarghabu an millati Abdul Muttalib, hivi wataka kuacha mila ya baba yako Abdul Muttalib? Wale wawili wakawa warejelea maneno yao, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ajaribu upande wake atamke la ilaha illa Allah. Fakana akhiru ma qala, neno la mwisho kabisa ambalo alitamka ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Talib akasema, huwa ala millati Abdul Muttalib. Istabdala ar-rawi bidhamir al-mutakallim dhamir al-ghaib, mpokezi wa hadithi akasema huwa, hakutaja yale maneno aliyotaja Abu Talib, istiqbahan lillafdh almadhkur, kwa kuwa ameona ni bovu sana lile tamko alilolitamka kabla ya mauti yake. Huwa ala millati Abdul Muttalib wa aba an yaqula la ilaha illa Allah, wa hadha ta'kidun lima qablahu, akakataa kusema la ilaha illa Allah. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, la astaghfiranna laka ma lam unha ank, nitakuombea maghfira ewe ammi yangu maadamu sijakatazwa. Faanzala Allahu azza wa jalla, Allah akateremsha aya, ma kana linnabiyi walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba, hakuwa nabii na wale walioamini ni wenye kuwaombea maghfira washirikina hata wakiwa ni jamaa zao. Baada ya kufa khalas, haombewi tena maghfira kwa sababu alikufa katika nini? Katika kufuru na shirk. Kwa hiki kisa ndio sababu ya kushuka hii aya suratu Tauba. Tena wa anzala Allahu fi Abi Talib, Allah akateremsha aya kuhusu Abu Talib, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha'u wa huwa a'lamu bil muhtadin, hakika wewe humuongozi umpendaye. Na kumuongoza huku tumekueleza ni kumuongoza katika kuikubali ile haki na kuifuata, hidayatu tawfiq. Walakin Allah yahdi man yasha, lakini Allah humuongoza amtakaye. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, na yeye ndiye anawajua zaidi waongokao. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله تعالى المعنى الإجمالي للحديث. كان أبو طالب Yahmi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min adha qaumihi. Alikuwa Abu Talib akimtetea sana Mtume sallallahu alayhi wasallam kutokamana na udhia ya kaumu yake Makuraish. Wafa'ala min himayatihi ma lam yaf'alhu ghayruhu min an-nas, akamuhifadhi Mtume sallama na kumtetea kiasi ambacho hakuna yeyote aliyefanya kama alivyofanya ammi yake Abu Talib. Fakana sallallahu alayhi wasallam harisan ala hidayatihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa na pupa sana kuwa ammi yake aongoke au kubali Uislamu. Wa min dhalika, na katika zile bidii alizozifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili asilimu ammi yake, annahu aadahu lamma marida, alimtembelea alipokuwa ni mgonjwa. Fajaahu wa huwa fi siyaqi almaut wa arada alayhi alislam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjilia ammi yake akiwa katika hali yuondoka duniani, akajaribu kumlingania na kumuita katika Uislamu, waonaje uingie katika Uislamu, liyakuna khatimata hayatihi liyahsula lahu bidhalika alfawz was-saada, ili iwe khatima ya maisha yake ameishia kuwa ni Muislamu, iwe ni sababu ya kufaulu na kupata furaha kesho akhira. وطلب منه أن يقول كلمة التوحيد، akamtaka aitamke kalimat at-tauhid la ilaha illa Allah. وعرض عليه المشركون أن يبقى على دين آبائه الذي هو الشرك. Na upande wa pili wa shirikina, na bali katika hiki kisa ni kuwa Mtume SAW sallama alipokuwa iwaja, kulikuwa na nafasi karibu na kitanda cha Abu Talib ambapo angeingia angekaa pale karibu. Abu Jahal, ili jitu ovu, Firaun hadhi al-umma, akajua huyu atakaa hapa na akikaa karibu na yeye aweza kuwa na huruma ami yake, akamkubalia anayoyasema, akaruka yeye akakaa pale. Mtume sallam alipoingia ikabidi akae mlangoni au iwazungumza maneno akiwa mbali na yeye. Yani ni mwerevu katika upuzi. Abu Talib alikuwa ni nani huyo? Abu Jahal alikuwa mwerevu katika mambo ya kijinga, mambo maovu, yeye ndio mwerevu katika mambo hayo. Lau kama angeliutumia uwerevu wake katika kuifuata haki angelikuwa mbali sana. Lakini kama walivyokuwa wakimuita wakati wa jahilia kuwa ni mtu ana hikma, ni kweli alikuwa na hikma wakati wa jahilia. Uislamu ulipokuja akaonekana kuwa ni mpumbavu wa mwisho, kwa sababu hikma zake hazikumsaidia yeye katika kuifuata ile haki, pamoja na kuwa alikuwa aijua haki, bali akatamka kuwa tulishindana na Banu Hashim, wakinywesha mahujaji na sisi pia tuwapa maji, wakilisha na sisi twalisha. Waliyawm yatun wa yaqulun indana nabi min aina nati bin nabi. Leo wamekuja Banu Hashim wasema sisi tuna mtume, sisi tutamtoa wapi mtume tushindane na wao? Ukabila ukampelekea yeye kuingia katika matatizo aliyokuwa nayo. Abu Talib aambiwa na Abu Jahal kuwa na huku upande wetu utawacha hii mila ya baba yako, liilmihim bima tadullu alayhi hadhihi alkalima min nafyi ash-shirki wa ikhlas al-ibadati lillahi wahdahu, kwa sababu Abu Jahal alikuwa yuwajua yeye na mwenzake nini maana ya la ilaha illa Allah. Maana yake ni kuwa amtakasie Allah subhanahu wa ta'ala ibada na akanushe ile shirki wanaoifanya wao na babu zao walivyokuwa wakiifanya. وأعاد النبي صلى الله عليه وسلم طلب التلفظ بالشهادة من عمه. Mtume صلى الله عليه وسلم akajaribu tena, akarejelea kumtaka ammi yake atamke shahada. وأعاد المشركون المعارضة وصاروا سببا لصده عن الحق Wa mautihi ala shirki. Na wale washirikina pale walikuwa pale wakarejelea na wao maneno yao, atarghabu an millati Abdul Muttalib, hivi wataka kuacha mila ya baba yako mzazi Abdul Muttalib? Abu Talib akabebwa na ukabila na hamia jahiliya, na ndivyo walivyokuwa wakijifakhirisha na baba zao wakati wa jahiliya, kinyume na leo ilivyo. Leo waweza kumwona mtoto aabuda nini yule, we ningetoa maneno makubwa lakini wacha tu. Yani ni ujinga wa hali ya juu, washindwa na watu wa jahiliya, walikuwa katika batil, lakini hutompata mtu katika jahiliya amkosee heshima baba yake, namna walivyokuwa wakiwatukuza baba zao. Mpaka katika haji walikuwa wakikaa Mina wakizungumza mazuri ya baba zao na babu zao. Allah subhanahu wa ta'ala, fadhkurullaha kadhikrikum abaakum au ashadda dhikra, kwa sababu walikuwa wakikaa pale wataja mazuri ya baba zao ya babu zao, sisi kadha, kijifakhirisha. Leo mwana mtoto eti baba yake amshtaki mtoto wake kuwa hana heshima. Yani subhanallah, ikiwa itafikia hali ya vijana kushindwa na watu wa jahilia, basi tuko pabaya. Sallallahu alaihi wasallam. Almuhim, Abu Talib akabebwa na ule ukabila aliokuwa nao na kuwa baba yangu babu zangu walikuwa hivi, akakataa kutamka la ilaha illa Allah. Ikawa wale washirikina waliokuwa pale, Abu Jahal na mwenzake, ndiyo sababu ya kumzuia kutokamana na haki na kufa Abu Talib katika shirki. Wa inda dhalika حلف النبي صلى الله عليه وسلم ليطلبن له من الله المغفرة ما لم يمنع من ذلك. Hapo Mtume sallama akaapa kuwa atamuombea ami yake maghfira maadamu hajakatazwa na kuzuiliwa kufanya hivyo. Faanzala Allahu alman'a min dhalika, Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya kumkataza jambo hilo. Wabayana lahu anna alhidayata biyadillah yatafaddalu biha ala man yasha. Allah akambainishia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa hidaya iko katika mikono ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala, humneemesha nayo anayemtaka yeye. Li'annahu ya'lamu man yasluhu laha mimman la yasluhu. Allah ndiye anayejua ni nani astahili kupewa fadhila ya kupewa uongofu na nani hastahiki. Kwa zikashuka hizi aya mbili, moja ya suratu Tauba ya kumkataza Mtume sallama na walioamini kuwaombea washirikina baada ya kufa, na ya pili ni aya ya suratul Qasas, innaka la tahdi man ahbabta. Munasabatu alhadith lilbab anna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam la yamliku naf'an liman huwa aqrabu an-nas ilayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam hamiliki kumnufaisha yule mtu aliye karibu zaidi na yeye, hana uwezo wa kumnufaisha. Mimma yadullu ala butlan at-ta'alluq alayhi sallallahu alayhi wasallam lijalb an-naf'i au daf'i ad-durri wa ghayrihi min babi aula. Na hii ni dalili ya ubatili wa mtu kufungamana moyo wake na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutaka kupata manufaa au kuzuiliwa na madhara. Ikawa amuomba Mtume sallama amletee manufaa ama amzuilie na madhara. Na hii ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kefu wale ambao ni chini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimbabi aula, kwa hawawezi kumiliki madhara wala hawamiliki manufaa. Ma yustafadu min alhadith jawazu iyadati almarid almushrik idha rujiya islamuhu. Katika faida tunazozipata katika hadithi hii Ya kwanza, yajuzu kumzuru mgonjwa mshirikina ikiwa tutarajia kusilimu kwake. Kwa hiyo yajuzu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kumtembelea ami yake Abu Talib ambaye alikuwa ni mushrik. Kwa hiyo yajuzu kwa Muislamu kwenda kumtembelea mshirikina akiwa atarajia kuwa huenda akasilimu. Thania, madharatu ashabi su'i wa qurana'i sharri 'ala al-insan, madhara ya marafiki wabaya, marafiki wa shari kwa mwanadamu. Atakikana Muislamu achunge ni nani anayetembea naye, ni nani rafiki yake wa karibu, kwa sababu rafiki mbaya ana madhara makubwa sana aweza kukudhuru nayo. Vipi? Atakuelekeza katika njia mbovu, atakuelekeza katika sehemu ambazo si za sawa Muislamu kwenda. Na haya ni mambo ambayo watu wayashuhudia. Wangapi katika watoto wa kheri wazuri ambao hawana mambo hayo, ambao sasa hivi ukiwaona utashangaa. Sababu ukiuliza ni marafiki wabaya. Kama mtu na heshima zake, mara ghafla amegeuka, amekuwa hana maana kabisa. Ukitizama sababu, marafiki wabaya. Na marafiki wabaya wako radhi kufanya kitu chochote kile ubakie wewe kama wao, kama vile alivyofanya Abu Jahal. Ako tayari kufanya chochote wewe uwe kama yeye. Rafiki mbaya, nitawapa mfano, aweza kukunulia marungi, sigara, si Big G, si nini, kila kitu akunulia, ili ukae na yeye Jumamosi mtafune marungi kama mbuzi, umekaa pale natafuna tu. Lakini huyo huyo rafiki mbaya hawezi kukunulia mboga za mchicha na kabeji, akakwambia leo acha tupike mboga za mchicha na kabeji badala ya kula kula yale majani yale, sasa tutafuna mboga leo na saladi na nini, tukae hapa tule. Pamoja na kuwa hiyo ni rahisi zaidi kuliko kununua marungi, lakini hata siku moja hawezi kukwambia hivyo. Na siku utaenda na shida zako wewe, huyo rafiki yako ambaye yuko tayari yabdhul laka alaf, yuko tayari 5,000 6,000 zipoteze kwako ili ukae naye katika starehe. Wallahi siku ile utamfuata wewe na shida zako za nyumbani, rafiki yako wa karibu atakwambia sina kitu, sina kitu mimi cha kusaidia wewe nyumbani. Lakini hapo hapo kama vipi, twende leo, ah, twende maini ayaf, Allah yiglak. Waovu sana watu, la sala la shay, aketi pale waanze kuzungumza matusi machafu nini, ndio fikra zungumza. Sallallahu alaihi wasallam. Hao ndio marafiki wabaya, hao ndio marafiki wabaya. Akipita na wewe akuulizi vipi alfajiri uliswali na jamaa, ushanyaka ushanyaka huko, ah, anyaka goalkeeper. Ovu sana wallahi, wallahi. Qurana usu, chunga sana kufuatana na marafiki hawa waovu, wallahi watakuwa ni sababu ya kukuangamiza. Hajatosheka yeye kukuangamiza wewe katika afya yako, katika maisha yako ya dunia, si hapa tu, kesho akhira pia. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Siku hiyo al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin adu illa almuttaqin. Siku hiyo wale ambao waona wapendana hapa duniani watakuwa maadui wakubwa siku ya kiyama, kila mmoja adui ya mwenzake, illa almuttaqin, isipokuwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani watakuwa pamoja, na kesho akhira Allah atawajalia pamoja. Kwa watu wachunge sana ni nani rafiki yako unayemchagua, haswa kwa vijana. Na wazazi watakikana wafuatilize sana vijana wao ni nani marafiki zao, ili umuongoze kwa yule hakufai mwanangu, Tembea na fulani utafaidika, wa hakadha. Na hiki kisa chatosheleza kutuonyesha madhara yanayopatikana kwa mtu kufuatana na marafiki wabaya. Rafiki Abu Jahal, angalia alipompeleka mwenzake. Thalithan, anna maana la ilaha illa Allah tarku ibadati al-asnam wal awliya was-salihin wa ifradu Allah bil ibada. Pia faida tupata kwa maana la ilaha illa Allah ni kuacha ibada ya masanamu na mawalii na watu wema, usiwaabudu hao na umpwekeshe Allah katika ibada. Wa anna almushrikina ya'rifuna ma'naha, na kuwa washirikina wakati ule Makuraish walikuwa wajua maana yake nini. Rabi'an, anna man qala la ilaha illa Allah an ilmin wa yaqinin wa i'tiqadin dakhala fi al-islam. Mwenye kuitamka la ilaha illa Allah kwa ilmu, aijua maana yake, ana yaqini na kwa itikadi ndani ya moyo wake, huyu aisabika ameingia ndani ya Uislamu. Khamisan, anna al-a'mala bil khawatim, amali zatizamwa kule mwisho. Inna ar-rajula la ya'malu bi'amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi al-kitab fayamalu bi'amali ahli al-jannati fayadkhuluha. Aweza mtu akafanya amali za watu wa motoni maisha yake imebakia kidogo aondoke duniani, Allah akampa uongofu, akamuongoza, akafanya amali za watu wa peponi, ikawa ni sababu yeye kuingia peponi, kwa sababu ameandikiwa ni katika watu wa peponi. Wala aks kadhalika, aweza kuwa mtu afanya amali za watu wa peponi kwa riaa na sum'a, watu wakimwona mashaallah hakuna kama yule mtu wa kheri, fima yabdu linnas, namna watu wanavyomuona waona ni mtu wa kheri, lakini kwa kuwa ana uovu ndani ya moyo wake ameuficha, mwisho wa maisha yake abadilika, afanya amali za watu wa motoni, aingia motoni, waliyadhu billah. Na hii ni hatari sana. Na ndio ukaona mitume wa Allah alayhi salatu wassalam katika firashul maut walikuwa wakiwahusia watoto wao hii khatma njema hii. Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika, mpaka mwisho wa aya. Na katika wasia, ya baniya inna Allah astafa lakum ad-din, enyi watoto wangu Allah amewachagulieni nyinyi dini, fala tamutunna illa wa antum muslimun, msife isipokuwa katika Uislamu. Na anayekufa katika Uislamu huyo ashafaulu. Yoyote anayekufa katika Uislamu ashafaulu, na ni neema kubwa Allah amempa. يقول الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Hii khatima, amali yaangaliwa pale mwisho kabisa, mtu aliondoka na nini. Sallallahu alaihi wasallam. Na wengi katika salaf walikuwa wakiogopa khatma mbaya, na mtu daima akiwa akumbuka mauti kuwa sasa hivi naweza kuwa ndiyo khatma yangu hii, wallahi yatamuepusha na mengi sana katika mambo maovu. Anakitaka kufanya ovu asema, je, iwe sasa hivi ndio naondoka duniani, itakuwaje jamani? Itamuepusha na mambo mengi sana ya shari. Sadisan, tahrimu al-istighfari lilmushrikina wa tahrimu muwalatihim wa mahabbatihim, uharamu wa kuombea istighfari washirikina, amekufa katika shirki khalas, na uharamu wa kuwafanya ni vipenzi ukawapenda washirikina. Haifai kumpenda mshirikina. Allah subhanahu wa ta'ala hampendi, wallahu la yuhibbu alkafirin, Allah hawapendi. Kwa nini wewe umpende mtu kama huyo? سابعا بطلان التعلق على النبي صلى الله عليه وسلم وغيره لجلب النفع أو دفع الضرر. Ubatili wa kufungamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam au kufunganisha nyoyo zetu na Mtume sallallahu alaihi wasallam Na yoyote mwingine katika kuitakidi kuwa tutapata manufaa au kuzuiliwa na madhara. Mtume sallama, mafungamano ya Muislamu na Mtume wake sallam ni kumfuata na kumtii. Na hapa Allah subhanahu wa ta'ala aonyesha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na daraja yake kubwa mno aliyokuwa nao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hamiliki kumdhuru mtu wala kumnufaisha, bali hamiliki hilo juu ya nafsi yake. Qul inni la amliku li nafsi naf'an wala dharra illa ma sha Allah. Hii ni aya katika Quran. Mtume sallallahu alayhi wasallam sema, mimi sijimiliki nafsi yangu manufaa wala madhara isipokuwa anapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kila anachokitaka Allah ndio kitakuwa, wala si yoyote katika wanadamu. Laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Hamiliki kumuongoza anayemtaka, kama hiki kisa kilivyokuja. Thaminan, الرد على من زعم إسلام أبي طالب, kuwarudi wale wanaodai kuwa Abu Talib alisilimu. Na hili walizungumza Mashia. Mashia wasema alifufuka akasilimu. Kwa nini? Wasema haiwezekani babake Ali ibn Abi Talib awe kafiri, awe mshirikina. Ibrahim Khalilur Rahman alayhi salatu wassalam, baba yake alikuwa mshirikina na akafa katika shirki. Na ukitizama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baba yake alifariki katika shirki alayhi salatu wassalam, mpaka akasema inna abi wa abaka fi nar. Haya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini Mashia wakasema haiwezekani Ali ibn Abi Talib baba yake afe katika shirki. Alifufuliwa akatamka shahada kisha akafa tena. Wakatunga visa vya ajabu ajabu. Kwa hii ndiyo hali ilivyokuwa, wala si kweli wanavyosema Mashia. Mashia mwanzo ni waongo, wametupa mipaka katika uongo. Ndio Imam Shafi'i rahmatullah alayhi akasema, ma raaitu min ahli al-ahwa akdhab min ar-rafidha, sijaona katika watu wa bid'a waongo kama Mashia. Ama na Imam Shafi'i rahmatullah alayhi, sijaona katika watu wa bid'a kama kuna waongo zaidi ya nani? Ya Rafidha. Wallahu almusta'an. Tasi'an, madarratu taqlid al-aba'i wal-akabiri بحيث يجعل قولهم حجة يرجع إليها عند التنازع. Madhara ya kuwaiga mababa na mababu kwa namna ya kuwa kauli yao ndio ifanya ni hoja ambayo watu warejelea wakizozana. Sasa hivi kuna mambo mangapi ambayo ni ya uzushi? Ukimwambia mtu huu ni uzushi, na mimi nimesikia wengi wakisema hivi, salala, kutoka mfungue mato mimi haya mambo nayaona, kutoka mfungue mato yangu nayaona hivi hivi yalivyo, wewe waje kutuambia haifai? Si hoja mato yako wala mato ya nani wala ya babu yako, yote si hoja. Hoja ni qala Allahu qala rasuluhu. Kwa usitoe hoja wewe kuwa mimi kutoka mfungue mato naona hivi, ukawa kama yule kipofu kama jogoo, kwa kuwa aliona jogoo siku moja, aambiwa ninaona ndovu, sema kama jogoo kwa kuwa umeona jogoo wewe. Qala Allahu qala rasuluhu ndiyo hujja. Kwa ukiambiwa kuwa hili jambo si sawa, kwa hivyo umezozana na mwenzako, turejee katika nini? Katika Quran na farudduhu ila Allahi war rasul, turejee kwa Quran na sunna ya Mtume sallam. Je, Quran na sunna zasemaje kuhusu hili jambo? Lipo katika dini? Ikiwa halipo, basi sote wawili tuliwache kwa kuwa Quran na sunna imehukumu. Ikiwa lipo, basi sote wawili tulifuate kwa kuwa Quran na sunna imehukumu. Lakini huwezi kusimama ukasema kuwa baba yangu, babu yangu, kwa sababu baba yako na babu yangu na babu yako wewe, sote wawili si hoja. Hoja ni kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallam. Na hapa tuona mfano mzuri sana, Abu Talib akashikamana na yale waliokuwa nayo baba zake, ikawa ni sababu ya yeye kuangamia, waliyadhu billah. Wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul qalu hasbuna ma wajadna alayhi aba'ana Awalau kana abauhum la ya'lamuna shay'an wala yahtadun, hata kama baba zao walikuwa hawajui chochote. Na ukiangalia mara nyingi utapata ni hivyo, isipokuwa ikiwa babu zako walikuwa ni watu wa sunna, watu wa dini kisawasawa, ama labda walikuwa mitume, waweza kusema mi nafuata mila ya baba zetu, kama alivyosema nani? Yusuf alayhi salatu wassalam, wattaba'tu millata abai Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub ma kana lana an nushrika billahi min shay. Yaweza kuwa hoja ikiwa ni mitume, walikuwa ni mitume wa Allah kama vile Yusuf alayhi salatu wassalam akatoa hoja kwa sababu walikuwa katika haki, na pia wangelikuwa katika haki basi khair, lakini maadamu ni batil lazima watu warudi kuhukumiana katika Quran na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu ta'ala a'lam. Naktafi bihadha alqadr ونسأل الله أن ينفعنا ما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبارك الله فيك.